Kizaazaa pia kimeshuhudiwa huko Nakuru pale baadhi ya wafanyabiashara walipofika katika ofisi za gavana kulalamikia kuondolewa kwa biashara zao kutoka katikati ya mji. Kutoka Nakuru, Marian Nyambura, kunani?
Naam, Swale, kama ulivyosema ni kwa kweli kwamba vuta ni kuvute ilishuhudiwa mida ya saa leo asubuhi, ambapo vile vile tuliweza kuona wafanyibiashara kadha wa kadha pamoja na mbunge wa eneo la Nakuru Mashariki David Gikaria pamoja na wafanyibiashara wa matatu pamoja na wale ambao wanafanya biashara katika soko la Nasha pamoja na soko la wakulima wakifika, walikuwa wanatarajia kufika pale kwa ofisi za gavana wa kaunti ya Nakuru ili kutoa malalamishi yao. Imekuwa yapatao miezi 6 tangu pale kamati maalum iliyoundwa ili kupambana na janga la COVID-19 linaloongozwa na gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui pamoja na yule kamishna wa kaunti ya Nakuru Erastus Mbui liliweza kutoa makataa ikisema kwamba wafanyibiashara hao waondoke katikati mwa mji, lakini kwa sasa wanasema kwamba sasa Rais Uhuru Kenyatta aliweza kutoa baadhi ya mustakabali kamili wa jinsi biashara zitarejea nchini, na basi kwa sasa swala lao ni jinsi gani ambavyo kwa sasa bado biashara zao hazijaweza kuruhusiwa kurejea katikati mwa mji. Na moja kwa moja tu nitazungumza na yule mbunge wa eneo hili David Gikaria aweze kutueleza pengine mmeweza kuzungumza na yule gavana pengine kuhusu swala hili zima na ameweza kufanya nini ama mmejaribu pengine.
Mwanzo nitasema si mara ya kwanza, si mara ya pili. Tumejaribu kwa muda wa miezi 3 kutafuta nafasi ya kuongea na gavana, hasa na washikadau kama unavyowaona hapa, na kila wakati tunamuomba. Mimi nimepiga zaidi ya simu karibu 30, tumeandika mabarua, lakini sasa tumesema pia tumechoka na tukaamua tukae chini kama washikadau tuweke mambo yetu kwa njia mwafaka kulingana na ile mikakati ambaye Ministry of Health waliweka, ndio tuweze kwenda kwa governor. Na njia mwafaka ya kwenda si ni kuandika memorandum na kuipeleka katika ile ofisi. Tumejaribu kwenda kwa ofisi yake ya kule Milimani, tumekosa. Tumejaribu kuingia kwa hiyo ofisi, so tuliandika ratiba ya mambo vile watu wamejitayarisha kurudi katika biashara zao, na kama vile umesema, tunataka kusema ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta alifanya vizuri sana, akafungua uchumi, akafungua biashara za watu, lakini sasa huyu amekataa. So tukasema tupeleke, lakini tulipofika pale, cha kushangaza na ile udikteta ya Governor Lee Kinyanjui, vile vile hataki kutuona hata katika nafasi wakati mwingine. Leo amekataa hata tuweze kupeana peke yake. Tulikuwa tunaomba kama hata hayuko, kama kuna mdogo wake ama waziri yote ambaye anahusika na mambo ya biashara ya trade, aje tuwapatie waweze kwenda kuangalia. Kwa hivyo tulikatazwa na ile kitu alifanya, na tulikuwa watu wachache sana. Ile walifanya ni kutupa tear gas, na tukasema basi, kwa sababu tumeelekezea hii barua kwa ofisi tatu muhimu. Ya kwanza ni ya governor, ya pili ni ya county commissioner ambaye ni co-chair katika kamati ile iliwekwa ya kupambana na mambo ya COVID, na ya mwisho ni regional commissioner wa Bwana Natembeya. So tuliposema ikiwa mumekataa tuingie hapa, basi wacha tuende kwa bwana county commissioner. Tukaambia tukifika kule, sio tear gas hizo chache zimetupwa, sasa hatutaweza hata kufika pale, tutaweza kuchukuliwa hatua na kushikwa na kupigwa hata na mapolisi. Lakini tunasema tunapo angalia tunaona gavana hana haja ya kuregesha watu warudi, na watu wanasafa, watu wako na ma loans, watu wanaumia. Alipeleka mahali pale, alipeleka magari, hakuna vyoo, hakuna maji, na tumeweka njia mikakati kulingana na Wizara ya Afya vile wangependa turudi katika, na hii si mimi peke yangu, tumeweka watu ya matatu, Wakulima Market, Nasha Market pamoja na mobile hawkers waweze kurudi katika kazi zao. Asante.
Swala tu la mwisho pengine nijiunge na moja, pengine uanze na jina uweze kutueleza kama mfanyabiashara umeathirika kivipi haswa wakati huu? Imekuwa miezi 6, takriban miezi 6 tangu wafanyabiashara wote, wahudumu wa magari wote watolewe katikati mwa mji, pengine umeathirika vipi?
Kwa majina naitwa Simon Sangale Olenasieku, mwenyekiti wa Chuzi Nakuru County. Hakika ninamshukuru sana Mheshimiwa Gikaria kwa vile ambavyo amejitokeza kimasomaso kuweza kutetea wafanyabiashara na watu wa matatu. Katika kipindi cha miezi kutoka mwezi wa tatu ambapo corona ilipozuka, gavana aliweza kuondoa wachuuzi, aliondoa mpaka matatu, akaondoa mpaka wakulima wale ambao wako katika Nasha. Kitu ningependa kusema ni kwamba wengi wetu, 99% Almost 99% wameathirika kwa njia moja ama nyingine. Wengine wetu wamefunga maduka, wengine wetu tumeweza kurudi manyumbani, wengine wetu tumeweza kupata depression na hata watu wameweza kulala mahospitalini, wengine wetu hakika hata tumeweza kuchotwa vitu vyetu. Kama vile Mheshimiwa Gikaria anasema, hali ya COVID-19 imeweza kuwa katika hali ambapo rais amesema watu irudi katika uchumi. Lakini hapa Nakuru kumekuwa na gavana ambaye ako na macho haoni, ako na masikio hasikii, ako na mdomo haneni, hataki kukutana na viongozi waliochaguliwa kama Mheshimiwa Gikaria na Mheshimiwa Arama. Kitu tunaomba ni kwamba sisi kama wafanyabiashara tunaomba Inspector General Bwana Mutyambai aweze kuingilia jambo hili ya polisi kutumika kama milishia ya wanasiasa. Gavana anatumia polisi wa Nakuru County kama ni jeshi yake ya kudhulumu wafanyabiashara na viongozi. Ni aibu sana kuona mtu kama Mheshimiwa Gikaria akitupiwa tear gas. Huyu ni mheshimiwa ambaye anasimamia kamati ya energy. Naomba rais wetu Uhuru Kenyatta aingilie kati. Asipoingilia kati, tutaenda kufanya maandamano mengine, the mother of all demonstration in Jesus name.
Naam, kama ulivyosikia Swale, ni lalama tu za baadhi ya wafanyabiashara hapa pamoja na viongozi katika kaunti ya Nakuru wakiweza kutoa lalama zao kuhusu jinsi ambavyo wanasema kwamba hawajapata sikio kutoka kwa gavana kuhusu swala zima la kurejea katikati mwa mji kufanya biashara zao katikati mwa mji. Lakini ni swala tu tutazidi tu kufuatilia kuona iwapo suluhu kamili itapatikana na tutajuza mtazamaji wetu.